Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Chini baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana CEO wa Wasafi kumjibu bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide, chini baada ya Harmonize bana kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mitandao ya kijamii kwa hii taarifa ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Harmonize bana kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, caption ambayo imeonekana kwamba kama vile amemtupia disi bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya hii ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava, na kitu ambacho aliandika bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, alizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya mimi kuonekana kwamba nashindanishwa na bosi wangu. Kweli ni kwamba sikatai kwamba ni bosi wangu, lakini alikuwa ni bosi wangu, lakini kwa sasa hivi mimi ndo bosi, kwa maana kwamba nasimamia wafanyakazi wangu. Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakiamini kwamba bado mimi ni mfanyakazi wa huyo bosi, basi muda wao umewatupa mkono hivi sasa, lakini waamini tu ya kwamba maisha siku zote huwa yanakwenda na kubadilika. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaonekana kwamba sijui kuna mtu amekuwa akituzungumzia kwamba hatutakiwi kushindana naye, kuonekana kwamba yeye ni mkubwa kuliko sisi. Kitu tu ambacho niwaambie mashabiki zangu ni kwamba mkubwa ni Mungu tu siku zote kwenye hii dunia, lakini hawa wote waliobaki wanaongozwa tu kwa pesa, na siku zote pesa huwa inakwenda na kupotea, kwa maana kwamba inaweza ikaja juu siku moja, lakini pia kuna siku inaweza ikadrop mpaka ukashangaa. Sasa endapo kama siku ikadrop hiyo pesa ambayo umekuwa ukiilingia juu haya ambayo yanaonekana, kiukweli utadhalilika sana na umekuwa ni mshamba wa pesa muda mrefu sana. Sasa mimi kiukweli nimeshika pesa muda mrefu sana, kwa hiyo sio mshamba wa pesa. Kwa hiyo kwa hiki chote ambacho kimekuwa kikielezwa kwa mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba kama vile umetengeneza mazingira ya kutudharau sisi wasanii kutoka hapa Tanzania, lakini ikumbuke tu ya kwamba sisi pia ni miongoni mwa watu ambao tunapeperusha sana bendera ya Tanzania. Huenda kwa labda bila sisi wewe usingekuwa hapo ambapo umefika. Na ikumbuke tu ya kwamba kwenye maisha ya kila binadamu yako mikononi mwa binadamu mwenzie. Sasa huenda kwa labda ilikuwa tu daraja la mimi kupitia kwako ili niweze kusimama. Na sasa hivi kumekuwa kuna maneno tu ambayo yanaendelea kuonekana kwamba kama vile kiuwezo hivi nimekuzidi, ila tu swala la pesa ndio umekuwa kama vile umenizidi kwa sababu ulishatangulia kwenye upande wa pesa, lakini naamini ya kwamba pesa huwa zinakwenda na kupungua. Sasa endapo kama zitapungua kwako na zikazidi kwangu, maneno ambayo nitakao kuwa nayazungumza watanitaka kwanza nilewe ili niweze kuwazungumzia vizuri kwa mitandao ya kijamii. Na hata hiyo ngoma ambayo umekuwa ukijitambia kwa mitandao ya kijamii hivi sasa kuonekana kwamba umebobea sio kwenye mapiano, hiyo Komasava, ukweli ni kwamba sio ngoma yako. Tuna ukweli wote wa hiyo nyimbo, kwa maana kwamba umeiba kutoka kwa msanii kutoka Ufaransa, na watu wengi wamezungumza kwamba umemlipa pesa nyingi sana huyo msanii kutoka Ufaransa ili asitoboe siri juu ya haya, lakini ukweli ni kwamba tunafahamu haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na watu wengi wamekuwa wakikurushia sana maneno kuonekana kwamba umekuwa ukitengeneza mazingira ya kujinadi sana. Acha muziki uongee, acha watu wakusifie, ila wewe sio kujisifia kila siku kwa mitandao ya kijamii juu hayo ambayo umekuwa ukiyafanya bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Imeonekana kwamba ametupa diss kwa bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba kama vile wamekataa hivi wasanii wa Tanzania na kusema kwamba kwa level ambayo amefikia hivi sasa bwana mkubwa Diamond sio kushindanishwa na wasanii wa hapa Bongo. Kwa level ambayo amefikia hivi sasa Diamond ni msanii ambaye anatakiwa ashindanishwe na wasanii kutoka nje ya Tanzania, na kusema kwamba hata Nigeria amewacha mbali sana hivi sasa na anaendelea kuachia moto na kusema kwamba Komasava ni miongoni mwa nyimbo ya dunia hivi sasa, kila sehemu imekuwa ikiimbwa Komasava. Kwa hiyo ndugu yetu Harmonize ameamua sasa kutengeneza mazingira naye kumrushia kadongo fulani hivi bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo yanaendelea kwa muda hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond amezidisha sasa sifa ya kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa kuliko wote hapa nchini kwetu Tanzania, na kuonekana kwamba amewazidi kwa kila kitu na hatakiwi kushindana nao tena hapa Tanzania. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana ndugu yetu Harmonize, baadhi ya mashabiki walimuunga mkono juu hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba ni kweli Diamond amejawa na sifa kwa hiki ambacho anakifanya kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba aamini ya kwamba kila ambaye anapanda huwa anashuka, na sijioni ya kwamba kama vile amewini, kwa sababu kuna kauli ambayo alizungumza Diamond kusema kwamba tokea mwaka 2009 amekuwa ni mtu ambaye akihiti mpaka hivi sasa, na kusema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamshusha bwana mkubwa Diamond Kwenye hit mpaka muda huu, na kusema kwamba hajawahi kuona msanii yoyote yule ambaye anaweza kumshusha hapa Bongo kwa sababu ubunifu ni zero, kwa maana kwamba yeye ni mbunifu kuwazidi wenzie. Sasa kwa kauli hii bana, imeonekana kwamba Diamond kama vile anadharau hivi kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki kuanza kumrushia maneno hayo na kumuunga mkono bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba Harmonize bwana huwaga anaongea fact sana, sema watu wamekuwa tu hawamuelewi juu hiki ambacho anakizungumza, lakini ukweli ni kwamba Harmonize huwa anaongea fact. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa na roho mbaya, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa tamaa na hawataki kuona mafanikio kwa wasanii wenzao, wanatamani kuwa yeye kila siku. Sasa itoshe tu kusema kwamba kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Sasa kweli amedumu muda mrefu kwenye industry ya muziki, sasa ifikie hatua sasa mwisho wake ufike, na ndio maana hawa wasanii hapa Bongo wamekuwa wakipambana sana kutaka kumshusha bwana mkubwa Diamond bwana, na wanaamini kwamba kuna siku atashuka tu, na hawa wengine ambao wamekuwa wakizungumziwa kwamba hawana uwezo wa kumpita Diamond watakuja kupanda, na ndipo hapo ambapo Diamond sijui ataiweka wapi sura yake bwana. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana Amini, baadhi ya mashabiki wakimuunga mkono bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo amezungumza kumhusu bwana mkubwa Diamond kwamba amezidi majigambo kwa mitandao ya kijamii, kuwaona wasanii wenzie hapa Bongo kama vile si kitu kwake, na kujiona kwamba yeye ana ubunifu na anasahau ya kwamba aliyempandisha pale ni Mungu. Kwa hiyo huu ubunifu ambao anauona wa kibinadamu, Mungu anaweza akamshusha siku yoyote. Kama aliweza kumpandisha, basi anaweza kumshusha tu kwa majigambo ambayo anayafanya kila siku kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bwana, tumeona Diamond amekuwa akizungumza kusema kwamba wataongea sana, lakini mwisho wao utafika na mimi nitaendelea kuwa bora siku zote na miongoni mwa wasanii ambao kiukweli sasa ni kama anaweza kushindana na msanii yote Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla hakuna msanii ambao anaweza kumfanisha na mimi, na nimeiti takriban miaka 9, na sasa ni kama kuna mtu ambaye anaweza kanishusha mimi, labda Mungu aseme Diamond sasa inatosha, ndipo hapo ambapo nitasimama. Lakini ukweli ni kwamba nitaendelea kuwa bora siku zote, kwa sababu kitu ambacho naamini kwenye akili yangu ni kwamba nina ubunifu kuwazidi wote. Kwa hiyo wao wanaendesha muziki bila ubunifu, lakini mimi naendesha muziki na ubunifu, na ndio huu ambao umenifanya kuendelea kuwa hapa mpaka hivi sasa. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba amejibu ile diss ya bwana mkubwa Harmonize juu ya kuzungumza kwa kijamii, kuonekana kwamba kama vile akimzungumzia vibaya bwana mkubwa bin Diamond, kuonekana kwamba amejawa na majigambo na sifa kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuwaona wenzie si kitu na yeye ndo bora kuliko wenzie bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba vita bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond kama vile imeanza kurudi na upya hivyo, kwa sababu wale bwana walishamaliza tofauti zao, lakini hivi sasa kama vile bado vita yao inaendelea, na baadhi ya watu wengine kuamini kwamba huenda ikawa labda hili ni beef kweli ambalo linaendelea, lakini wengine wanaamini kwamba huenda ikawa tu ni trending tu ambazo wanaendelea kuzitengeneza ili waendelee kujipatia kipato, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanatengeneza hizi trending ili waweze kuizima ile radio bwana mkubwa Alikiba. Na hata Diamond kumuondosha ndugu yetu Harmonize hapo Wasafi kwenda kujitegemea ulikuwa ni mpango wa kutengeneza mazingira kutaka kumpoteza bwana mkubwa Alikiba bwana. Kwa hiyo huenda kawa tu hizi ni trending ambazo anazifanya Diamond na ndugu yetu Harmonize, kwa maana kwamba bado ni mtu na bosi wake juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Diamond na ndugu yetu Harmonize wanatafuta tu trending, kwa maana kwamba bado wana mahusiano ya karibu baina ya wawili hawa kwa sababu zima la kuendesha muziki wao kumzima bwana mkubwa Alikiba na hii Crown Media ambayo imeanzishwa ili Diamond endelee kuwa na hii Wasafi Media. Ukidrop ya comment hapo chini kwa hili ambalo linaendelea, tutakutana na video ya home njoo tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi una trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.